Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni Jumapili ya tatu ya kipindi chetu cha Majilio, kipindi kinachotualika kumrudia Mwenyezi Mungu kutokana na hali yetu kosefu ambayo tunayo, tusio wazingatifu kwa maagizo na maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Na katika Injili ya leo kama tutakavyosikia, tunakumbushwa kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa ni sauti iliyomwalikwa Mwenyezi Mungu kumrudia, akisema kwamba mimi ni sauti iliyayo nyikani, tengenezeni mapito ya Bwana. Na huyo Bwana aliyekuwa anamzungumza si mwingine, alikuwa ni Kristo mwenyewe, neno la Mungu, ambapo Mtakatifu Yohane katika Injili yake sura ya 17 mstari wa 17 anatuambia kwamba unitakase kwa hiyo kweli, neno lako ndilo kweli. Alikuwa anawaambia mitume wake wamtegemee Kristo Yesu aliye neno la Mungu, aliye kweli yote. Nasi tunapojiandaa kwa sikukuu zijazo katika kipindi hiki cha Majilio, tumwombe Mwenyezi Mungu tujitakase kwa kulisikia neno la Mungu, kwa kuliishi neno la Mungu, kwa kuliabudu neno la Mungu ambaye ndiye Kristo mwenyewe. Na hivi tuongeze bidii katika sala zetu, katika maabudu yetu na katika majitoleo mbalimbali, na zaidi sana katika kutubu dhambi zetu, na hivi kumkaribisha Kristo Yesu afanye maskani ndani ya maisha yetu.